Kwa muktadha wa hali tulionayo, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa na wilaya, World Vision tumekuwa mstari wa mbele kupambana na janga hili la COVID-19 katika nyanja mbalimbali, hasa kwenye kutoa elimu ya kujikinga na ugonjwa huu katika jamii. Lengo letu kama shirika kwenye mapambano haya au jukumu letu kubwa ni kusaidia kuimarisha mifumo ya afya. Na katika hafla hii tunakusudia kukabidhi vifaa vya kujikinga na magonjwa, yani personal protective equipments PPE, kama ambavyo viliainishwa kwenye hitaji la mkoa kutoka kwa mganga mkuu wa mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulitarajia kwenye hafla hii tungefanya makabidhiano kwa ajili ya mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga, lakini kutokana na ratiba kuingiliana, ujumbe wa mkuu wa mkoa wa Shinyanga haujaweza kufika. Kwa hiyo makabidhiano haya yatahusu halmashauri 8 za mkoa wa Tabora. Kwa ujumla, kwa leo katika awamu hii ya kwanza, sema awamu ya kwanza kwa sababu vifaa hivi vinapatikana kwa awamu. Katika awamu hii ya kwanza leo tunakabidhi examination gloves box 990, tunakabidhi protective gowns 80, tunakabidhi sanitizer lita 290 pamoja na megaphone kwa ajili ya kutoa elimu kwa jamii kule vijijini, megaphone 22 kwa ajili ya vijiji vya wilaya ya Igunga pamoja na Nzega, ambavyo kwa ujumla wake vimegharimu shilingi milioni 17,142,000. Lakini pia awamu ijayo, vifaa vingine ambavyo bado viko njiani au viko kwenye on transit ni pamoja na surgical mask pair 2000 ambazo zina gharama ya shilingi milioni 3,200,000. Kwa hiyo kwa ujumla tutakuwa na awamu hii ya kwanza vifaa vya gharama ya shilingi milioni 20,342,000.
Katika ofisi zetu zote za serikali, katika ofisi zetu za kata na mitaa na vijiji, hakuna mtu ataingia tena katika maeneo hayo bila kuwa amevaa barakoa. Wakati unapokwenda hospitali, tumesema tutalimiti idadi ya watu wanaokwenda katika hospitali. Mtu mmoja anatosha kwenda kumsalimia shangazi, mjomba na watu wengine ambao wanaugua kule. Sio nyumba nzima inatimka hapo inakwenda kwenye hospitali zetu za wilaya na maeneo mengine. DMOs na MMO pamoja na RMO wanasikiliza vizuri. Hii hatutakaa tena tusubiri. Wataingia moja kwa moja pale. Kwa hiyo nyinyi mkikaa pale unacheki tu. Tumeona Kapalata ameingia, amenawa mikono sawa. Ana nani? Barakoa hana, huwezi kuingia. Anayejisikia vibaya mwambie aishie. Atafute mkoa mwingine. Alafu akienda huko atakutana na wazee wa kazi kuliko hata sisi. Ndio utajua kwamba hii shughuli. Sisi tunashirikiana katika mkoa hii yote iliyoko Ziwa pamoja na maeneo ya Ziwa na eneo la Magharibi hili. Na bahati nzuri wakuu wenzangu wa mikoa waliniteua na kunichagua mimi niwe mwenyekiti wao.